Amrini.
Mbali na hayo, huko Kajiado, wawakilishi wa kaunti hiyo wamesitisha vikao vya bunge hilo ili kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao yakiwemo kurejeshwa kwa fedha zilizokatwa kwenye mishahara yao. Kupitia hoja iliyowasilishwa jana na kiongozi wa wengi katika bunge hilo John Lemeiyan, wakilishi wadi hao walipiga kura kuunga mkono kusitisha shughuli za bunge hilo hadi tarehe 6 mwezi Julai. Wakilishi wadi hao pia waliweka kando miegemeo yao ya kisiasa na kwa kauli moja kuidhinisha hoja ya kusitisha vikao vya bunge hilo. Zaidi ya mabunge 15 ya kaunti yamesitisha vikao vyao baada ya malalamishi yao kupuuzwa, yakiwemo kupunguziwa kwa mishahara yao.
Tulikuwa na mkutano wa General Assembly ambao ulifanyika pale KICC mwezi uliopita, na matakwa yetu tuliwasilisha vizuri, na kuna mambo ambayo tulisikizana na tukapeana muamana wa siku 14 ambazo mambo hayo hayajaweza kuwa kuzingatiwa vizuri na serikali kuu.
Ukiangalia kutoka juu, ukiona mheshimiwa mbunge, mheshimiwa women rep na mheshimiwa senator wanapata asilimia 49 ya mshahara ya rais. Ukirudi kuteremka chini utakuta kwamba mheshimiwa MCA anapata asilimia 16 ya mshahara ya gavana, ambaye katika ugatuzi ndiye kiongozi wa kaunti ya majimbo.
Today we have adjourned as an assembly in solidarity of all other county assemblies in the nation under the fight of our rights as members of county assemblies kwa minajili ya mishahara, the autonomy of the assembly and also the remuneration better and also Ward Development Fund, kama vile Senate imepewa oversight fund, kama vile pia the women rep have given affirmative fund, na kama vile wao pia wamejali masilahi yao. Kwa hivyo this is not anything political.
Kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya